Isaac Panga. Mchungaji Isaac Panga ni mkurugenzi wa huduma za vijana Tanzania Rift Valley Field, kifupi chake ni TRVF, yenye makao makuu yake kule Babati, Manyara, ambayo field hiyo inachukua mikoa mitatu ya kiserikali: mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Mchungaji Isaac Panga amekuwa baraka sana kwa mikutano ya vijana, na katika juma hili ataendelea kutubariki. Wangapi pamoja na mimi wanasema Mungu msaidie mtumishi wako anapokwenda kutulisha neno la uzima kuanzia masaa ya. Punga mkono, punga mkono, punga mkono. Pasta, mikono hiyo inakukaribisha karibu kwa ibada mchana wa leo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema
wakati wote.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema
wakati wote.
Bwana ni mwema
wakati wote.
Kambi la vijana 2026 Sumwi,
hakuna kupoa,
hakuna kupoa.
Kambi la vijana 2026 Chumwi.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie utapoa au hupoi. Amekujibuje? Mbona wakati unamwambia unaniangalia mimi? Muulize jirani yako, mgeukie, mwambie utapoa. Amesemaje? Basi ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo kufika katika eneo hili linaloitwa Sumwi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mbona amina ni chache? Wenye wivu, kwa sababu mmewanyonga nitawabatiza. Siku hizi hatusemi wanyongwe, tunasema waokolewe. Ukisha wanyonga, si wamekufa? Si wameshakufa? Kwa hiyo tutawabatiza wale waliosema wanyongwe. Yule katibu wa kambi jiandae kuandika majina ya watu walioua ili tuwabatize. Lakini basi tunasema wenye wivu wafanye nini? Wenye wivu. Ninamshukuru sana Mungu. Pasta, asante Pasta, Mungu akubariki sana, mkurugenzi wetu wa idara ya huduma za vijana Mara Conference, Bwana akubariki sana. Pasta Mshitu, anaitwa Mshitu au Msitu? Ni Msitu au Mshitu? Sio Msitu. Wewe anaitwa Msitu. Yuko wapi kwanza? Sawa, mtajua wenyewe. Kwa hiyo mtamwangalia. Pasta, asante kwa mwaliko wako. Nashukuru pia kuja katika kambi hili. Tangu nizaliwe hii ni mara ya kwanza kuja hapa. Kwa hiyo nasikiaga Bunda, nasikiaga Mwanza, Musoma. Oh, Mwanza nimeenda we. Hiyo ikate haraka kabisa. Kwa hiyo nimeenda Mwanza, nimefika Musoma tu ndio sijafika, lakini pia na Bunda naisikia, nimekuja, ni eneo zuri, nimekuja hapa nimeona ziwa zuri, usiku kuna waka taa, si ndio eh? Si ndio? Mbona mna wivu? Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mungu kufika hapa. Naomba niwape salamu. TRVF wanawasalimia. TRVF maana yake ni Tanzania Rift Valley Field. Ina mikoa mitatu kama pasta wetu alivyosema. Mwenyekiti wetu anaitwa Pasta Migombo, anawasalimia sana. Wale mlio na wivu msiotaka kusema amina, anawasalimia sana. Wivu umetoka, si ndio? Ya, lakini pia nimefurahi kukutana na wachungaji niliosoma nao kule Suji miaka hiyo. Mimi nimeenda kusoma nikiwa mtu mzima. Pasta Chacha uko wapi? Simama rafiki yangu. Huyu pasta tumesoma naye Suji Sekondari. Kipindi hicho alikuwa anapiga gitaa. Mpaka sasa hivi anaipigiza kweli. Kwa hiyo tutamwona akiipigiza hapa. Pasta ubarikiwe, nimefurahi kukuona, barikiwa sana. Lakini pia nimefurahi kukutana na Pasta Nyamfanga. Hivi anaitwa Nyamfanga au Nyamfanga? Mnamfahamu? Pasta Nyamfanga, simama tusalimie.
Jamani, acha wivu, msalimie, mwambie amina. Wenye wivu bado mnaendelea kuwanyonga, tutawabatiza jioni, idadi inaongezeka. Sasa hivi tunapata watu 50 tena. Mungu asante. Kwa hiyo nashukuru Pasa Nyamfanga, tumekuwa naye Bugema, tumesoma naye chuo cha uchungaji kule Uganda. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona pia, lakini nimebarikiwa kuona mimi nimekuja na mhutubu mwenzangu, kaka yangu mpendwa, mtaalam, mimi namuita Profesa Mgeta. Mgeta, simama tena kwa mara nyingine. Alizungumza habari ya mbegu, mambo ya kilimo, ni mtaalam. Mpeni bonge la amina. Mumwangalie, sio mimi, Mgeta yule kule, mwangalieni, semeni amina kule. Mgeta, Bwana akubariki, amenifundisha mambo mazuri kwenye kilimo na mimi nimelimalima, nimeona faida yake. Lakini pia tulikuwa naye kwenye kambi la idara ya huduma za vijana kule TRVF wiki iliyopita, tulikuwa na vijana 2100. Kwa kweli ninyi mmekuwa na timu kubwa, maana nikiangalia kwa haraka haraka mko 4000. Amina wa nani? Mbona mseme amina kubwa? Mkisema tu ile amina amina. Kwa hiyo wale vijana wanawasalimia. Haleluya. Nishukuru sana kwa timu hiyo. Pia nashukuru, nimefurahi kumwona Pastor Kikiwa. Tulikuwa naye Union ya Kusini akiwa kule Morogoro, mchungaji, mkurugenzi. Nimefurahi kumwona Pastor Kikiwa, Mungu akubariki sana. Wow, mpeni amina. Huyo hapo ndani ya Karandinga. Hicho kifaa, hiyo gari hiyo ni aina yake. Pasa, Bwana akubariki sana. Nimefurahi unawapenda vijana, uko vizuri, lakini pia niliambiwa ulikuwa ukiendelea na vipindi katika ibada. Bwana akubariki sana. Namalizia, hayo ni mafungu tu machache nilikuwa nayataja. Kwa hiyo nitamalizia hapa, tutafunga, usihofu. Nimefurahi sana kumuona tena mchungaji, baba yangu, mzee wangu Pasa Nyamajeje. Hicho kifaa mnakifahamu? Mnakifahamu? Mna kifaa kizuri. Yuko wapi kwanza? Yuko wapi wewe mzee? Yuko wapi? Yuko wapi? Kumbe popote alipo mnamuona. Hivyo ndivyo tunavyomuona hata tukiwa maeneo mengine. Yule kule Pasa Nyamajeje, Mungu akubariki baba yangu. Mzee simama bwana. Simama upigwe picha, bonge la picha. Hata hivyo hujapataga picha muda mrefu tangu ulipokuwa mzee, sasa hivi umekuwa kijana. Haya, mpungieni, mumpe bonge la amina. Huyo ni mzee ambaye tumepita kwenye mikono yake, anapenda idara ya huduma za vijana. Mzee, full salute mzee. Bwana akubariki sana. Amen, asante. Yaani hujaacha idara, unang'ang'ana nayo. Ng'ang'ania hivyo kama kupe mpaka kieleweke. Bwana akubariki, nimefurahi sana. Lakini pia ninapomalizia nipongeze Pasa Mshitu, nikupongezee hawa wazee wenye umri, especially wazee wa kina mama, wazee wanaume wa umri wako na idara ya huduma za vijana. Hao pale walipo wasimame, ni wapongeze. Yani I tell you, hiyo piga ua garagaza lazima niwatambue. Wasimame wale wazee. Nimeona wazee wa kina mama, wazee vijana wanapenda idara ya vijana. Yani ninyi watu nyie simameni. Wazee wenye umri mkubwa sana ndio aina zake kina mzee wetu pale aliyeketi. Kwa hiyo simameni wazee, wazee, wazee. Halafu waungane na wazee wa makanisa. Na wazee wa makanisa wasimame. Simameni wazee wa makanisa. Kama unaitwa mzee wa kanisa, simama haraka haraka upesi. Kwa hiyo hawa wazee, Pasa Mshitu, hawa wazee hawa wabarikiwe mpaka walie machozi ya furaha. Huyo aliyesema amina ni nani? Nimpe zawadi. Nani huyo? Hebu isemeni hiyo amina vizuri. Hawa watu wabarikiwe mpaka walie machozi ya furaha. Yaani muko na sisi vijana, hamjatuacha, wako pamoja nasi kwenye mijadala, kwenye mbio, kwenye chakamchaka, kwenye nini, wako na sisi. Hawa wazee watapewa taji nyingi kuanzia kwenye kambi hili mpaka mbinguni. Ninawapenda. Hapo mlipo salimianeni wazee. Na wapa hiyo fursa, shika mkono wa mzee mwenzio. Wow. Ndio.
Sante Pasta Mshito, sante, sante sana, sante sana. Nani kama hao waliofanya kazi? Nani kama hao? Nani kama hao? Nani kama hao? Nani? Hao ambao wanapenda idara, wako pamoja na sisi, tunawapenda. Mnatupenda na sisi tunawapenda. Haleluya. Hebu wanakambi tuwapeni amina hao wazee. Hebu mwapungie, acha wivu. Mwambie jirani yako acha wivu. Mgeukie mwambie wewe. Mwambie acha wivu. Kwenye kambi letu hakuna kupoa mpaka kieleweke. Wazee, Bwana awabariki. Mimi nafurahi sana. Pasta, naguswa, wachungaji wenzangu, ninaguswa na hawa wazee. Yaani naiona hiyo gurudumu kama kina Musa walivyosema, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda. Ndio hawa. Ndio. Na wakati wanajiandaa kuja walikuwa wanaambiwa kaeni, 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 kaeni wazazi wangu. Walikuwa wanakatishwa tamaa, hivi na wewe mzee unafaa, hivi na wewe ni kijana, hivi na wewe ni nini? Sikiliza, watakapoendelea kukukatisha tamaa, waambie sipoi. Si useme amina? Waambie sipoi hata iweje. Ndio. Ng'ang'anieni idara, maana kanisa kwa ujumla wengi wao leo ni vijana ndani ya kanisa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kama huamini, Jumamosi tunafunga. Tunahitimisha Jumamosi. We, hoya, wanakambi mpo? AC hamjambo? PFC hamjambo? Mabalozi hamjambo? YA hamjambo? Master Guide mafunzoni waliofuzu hamjambo? SYL waliofuzu na ambao hawajafuzu hamjambo? Kambi zima hamjambo? Ili ujue hili kanisa ni la vijana, Jumamosi Sabato kwenye kufunga, wengi watakuja na magari yao kusali na sisi. Unajua kwa nini? Kule makanisani watu ni wachache, hawapo. Wamezoea timu ya vijana, wamezoea wanakwaya, wamezoea nani, lakini leo wakiangalia ni vijana wamejaa, wako kwenye mkutano. Kwa hiyo kuna watu watakao kuja kusali pamoja nasi. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo mimi ninaendelea kumtukuza Bwana kwa uwepo wenu na mibaraka yenu. Hakika Mungu ni mwema, songeni mbele. Lakini nitambue kundi hili kwa namna ya pekee, bila wasiwasi na bila hofu. Sikiliza. AC, sikiliza. Sikia. Sikia. Hapo zamani za kale. Hapo zamani za kale. Hapo zamani. Hapo zamani za kale. Jamani, natoa kisa kizuri. Hapo zamani za kale. Hapo zamani za kale kulikuwa na mtu mmoja, kijana mmoja. Tangu miaka ya nyuma hajawahi kwenda kambi na hajui kambi. Mbona inapungua? We, hamtakula mchana, mkipunguza hamli mchana. Lakini tulipowatia moyo wakaamua, wakafua nguo zao, hawajawahi kwenda kambi tangu wazaliwe. Waliposikia habari ya kambi, tulipowatia moyo, tulipowagusa, tukawaambia twendeni, wakafunga mabegi yao, wakaweka vitu kwenye begi. Huyo naye akapiga filimbi, mnamsikia. Kwa hiyo na yeye pia ni miongoni mwa mtu mpya, nani ajuae. Wakaja kwenye kambi, wakaingia kambi la wapi? Kambi la ehe. Haya, kambi la wapi? La hehe. Kambi la Sumwi. Wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza kwenye kambi, tangu azaliwe hajawahi kwenda kambi, hajui. Amekuja kwenye kambi la kwanza, sema mchungaji, mimi kambi hili ni la kwanza, sijawahi kwenda, nimekuja ni mara ya kwanza tangu nizaliwe, leo ni mara ya kwanza. Kama kuna mtu wa namna hiyo asimame pale alipo. Sijasema ongee, sijasema ongee, sijasema ongee, nimesema asimame. Anasema mchungaji, sijawahi tangu nizaliwe. Hey, nani anaongea? Funga mdomo. Nani anaongea? Nani anaongea? Yule, yule, wewe. Wewe AC unayeongea, kaa chini AC. Wale ambao ni mara ya kwanza tangu kambi, tangu maisha hajawahi kuja kambi, ila leo ni mara ya kwanza amekuja, asimame. Shh, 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 shh.
Mdomo, mdomo, mdomo umefungwa. AC, PFC. Ninyi ni mara ya kwanza. Ninyi ni mara ya kwanza. Ninyi mara ya kwanza. Pasa Mshitu. Hawa Mwenyezi Mungu awabariki maisha yao milele na milele. Hata amina ni ndogo, maana wengine wana wivu na wao. Wivu umetoka pasa, hatupoi. Ninyi mliokuja kwenye kambi kwa mara ya kwanza mbarikiwe. Mkaja kwenye kambi kwa mara ya kwanza, ninaomba baada ya kambi hili msipoe. Haleluya. Hebu nipungieni, hebu nipungieni na mimi. Mpungieni na mkurugenzi wetu wa idara ya vijana. Yule kule, mpungieni. Wow. Safi, timu nzuri, timu safi, hakitapoa kwa sababu Bwana anatupenda. Na washukuru na nawapongeza. Ketini sasa. Ketini. Wale waliokuwepo miaka yote wamehudhuria na leo wamekuja, na ninyi pungeni pale mlipo, punga mkono, punga mkono. Msalimie jirani yako ambaye ni mpya, mwambie karibu kwenye makambi ya idara ya huduma za vijana, ni tamu. Mwambie makambi ya vijana ni matamu. Mwambie makambi ya vijana ni mazuri. Mwambie makambi ya vijana ni safi. Tufumbe macho tuombe. Tufumbe macho tuombe. Na kusubiri unayeongea, tufumbe macho. Wewe toto, toto, toto. Toto. Fumba macho tuombe. Fumba macho tuombe. Usiniangalie. Usiniangalie, jicho litatoka. Unashangaa litakuja huku mbele alafu nalirudisha. Haya, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya kambi nzuri la pekee hapa Sumwi. Tumebarikiwa. Wewe ni mwema. Hili kambi ni la pekee na la idara huduma za vijana. Wako AC wamekuja. Wako PFC wamekuja. Wako mabalozi wamekuja. Baba, vijana wakubwa wamehudhuria. Lakini Jehova, asante kwa ajili ya vijana wa heshima 35 kwenda juu miaka wamekuja kwenye kambi hili. Hili kambi libarikiwe mpaka kila mmoja aliye machozi ya furaha. Baba, narudia hili neno. Hawa watoto, hawa vijana wabarikiwe mpaka walie machozi ya furaha. Kila aliyeacha kazi yake abarikiwe. Kila aliyeacha shughuli zake abarikiwe. Wengine wameacha tuition wamekuja, wabarikiwe. Wenye akili darasani ambazo zinapata namba ya chini, za chini, yani za chini. Mwalimu anapofundisha haelewi vizuri. Mwingine changamoto ya familia, mwingine changamoto ya kimaisha, mwingine changamoto hana fedha, hana pocket money. Lakini Bwana amekuja kwa kambi hili. Naomba Yesu abarikiwe mtoto mpaka aliye machozi ya furaha. Ukampatie afya. Siku tukirudi nyumbani, kila mmoja akirudi nyumbani, walio wanafunzi wakienda shuleni wabarikiwe, wawe kwanza namba 1 darasani. Akili zifunguliwe, wenye tabia mbaya zikome milele kwa jina la Yesu. Baba, wazazi wao wabarikiwe. Kwa kuwa tumekuja kwako miguuni pako, tusikie katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Kila mwenye pumzi ya uhai na apige kelele aseme amina. Kitabu cha Ufunuo inatosha. Hako amina ni karefu. Kitabu cha Ufunuo. Nikushukuru sana kiongozi uliyesoma fungu hilo zuri. Nasoma fungu moja tu. Unanisikia? Unanisikia? Kama unanisikia sema ndio. Narudia. Kama unanisikia na unaniona, nitazame mimi. Kama unaniona na unanisikia sema ndio. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3. Lile fungu la pekee ambalo tumesomewa na kiongozi wetu.
Kinasema hivi, fungu la 20. Wewe utaangalia kati ya 20, 21, 22 hapo mwenye Biblia. Alafu wewe uliye na daftari na karatasi iandike. Akafungu moja tu kanatosha kwa mchana wa leo. Kanasema hivi, fungu inasema hivi. Sasa ifungue Biblia yako, alafu nitakuuliza ni fungu la ngapi. Mimi nitalisoma, ila wewe nitakuuliza, utaniangalia, utaniambia. Fungu linasema hivi: tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia wapi? Kwake, na kula pamoja namna gani? Naye. Ni fungu la ngapi? Fungu la ngapi? Tumpe amina huyu nadhani ni AC. Aliyejibu wa kwanza ni AC au PFC? Tumpe amina AC. Biblia inasema, Yesu anasema katika juma hili, katika kambi hili, ninasimama mlangoni. Anabisha namna gani? Hodi, ili mtu atakapoisikia sauti yake aweze kufungua kitu gani? Mlango. Halafu ukifungua mlango ataingia ndani, atakaa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natamani nikae pamoja na Yesu. Na wewe je? Mimi natamani kukaa pamoja na Yesu. Wewe je? Mimi naufungua mlango wangu ili Yesu aingie ndani ya moyo wangu. Na wewe je? Lakini Mungu anahitaji, anasema ninahitaji nikae pamoja nawe, ninahitaji nizungumze nawe, ninahitaji nile pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe kwa hilo. Yesu anahitaji ale pamoja na kila mmoja wetu. Siku moja, sikiliza. Aka kakisa kafupi, sikiliza. Siku moja nilialikwa, nikaambiwa kuna mkutano mkubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya nini? Anahudhuria, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikapigiwa simu na mwenyekiti wangu wa jimbo, akasema Pasa Panga, naam, ujiandae kuhudhuria ule mkutano, uniwakilishe. Nikuulize swali, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungefanyaje? Kwa hiyo nilipoambiwa nikawaza, hivi navaa nini? Kwanza naanza niogeje kwanza? Nitumie maji ya moto ya baridi? Ya kawaida? Wewe ungeoga ya kawaida? Nikajiuliza nikioga nivae nguo gani? Maana unakwenda kukutana na rais, ni heshima. Heshima. Kumshika mkono ni nafasi. Kwa hiyo nikajipanga. Wenzangu ambao na wao tumeambiwa tuhudhurie, na wao kila sana wauliza, wenzangu mmefikia wapi? Kwa sababu bado tunajiandaa. Pasa Panga, unajiandaa? Tuvaeje? Mara zote tubadilishe suti, tukivaa ya blue si utafanana na nani? Tukivaa blue nyeusi, tutafanana naye. Tai tukivaa nyekundu, rais ndiye anayevaa tai nyekundu, sawa. Kwa hiyo sitaki kuvaa. Tukatafuta namna. Fundi mitambo nisikilize, hata nyinyi mnisikilize. Kwangu ulikuwa ni wakati mgumu, sijawahi kuhudhuria. Kwa hiyo nikawaza, nikasema hivi sasa itakuwaje? Si tumeambiwa hata mchana kuna mgeni anayekuja, si ndio? Kufungua mkutano, si ndio? Alafu tumeambiwa baadaye tukitoka hapa tukavae nini? Sare, si ndio? Hivyo hivyo na sisi tukajiandaa, tukasema sasa leo ngoja tujiandae usiku kucha. Mwenzangu vipi? Hatulali. Kwa hiyo kuna wakati nikilala nalala niko na rais, namsalimia mkono, shikamoo rais, shikamoo, shikamoo. Nikajiandaa, nifanyaje? Kabidi ninunue brush mpya ya mdomo, dawa mpya. Dawa nzuri huwa ni ipi kati ya Colgate na nani? Na White Dent? Ipi nzuri? Ipi nzuri? Iwe ipi nzuri? Colgate, eh? Oh, sawa. Nikanunua, nikaitumia, nikabrush viatu, nikaanda suruali, nikainyosha. Hayo ni maandalizi ya kukutana na kiongozi wa nchi, ni rais. Kwa hiyo tumejipanga.
Hata wakati wa kutafuta gari, tunatafuta gari la kwenda nalo. Sio kila aina gari utaenda nalo mbele za rais. Halo? Maana ukifika kuna magari yatapangwa hapa, yatapangwa hapa kulingana na hadhi ya gari ilivyo. Sio kila gari. Kwa hiyo tukatafuta magari, sasa twende na la kwangu, la huyu, mbona haka kama kadogo, haka kakifika pale wale polisi peleka gari pembeni, peleka kushita, peleka hivi. Tukawaza. Sasa hii alafu tukasema sasa tuongeze na mafuta, gari isije kazimika katikati wakati rais anaingia. Unafanya unaisukuma. Kwa hiyo tukajiandaa usiku kucha, asubuhi mwenyekiti wangu ananiambia, Pastor Panga, unajiandaa? Ndio. Naomba utokeleze vizuri, maana unamwakilisha mwenyekiti wa jimbo. By that time nilikuwa kule Dar es Salaam, Pastor Ngusa. Kwa hiyo namwakilisha. Kwa hiyo nikajipanga, nikajiandaa, yani nikakaa vizuri. Halafu nikasema sili ovyo ovyo. Halo? Sili namna gani? Sikuli ovyo ovyo ovyo, sikulikuli tu unakula tu. Maana kuna taratibu zake, ukiingia kuna kukaa utulie. Mambo ya naenda short call sijui wani sijui nini. Unabana. Bwana asifiwe, haleluya. Unafanyaje? Unaibana tena unaikemea, nyamaza, shindwa mpaka mwisho. Unavumilia. Kwa hiyo katika maandalizi hayo tukajiandaa, na wakati ukakaribia. Nimalize hiyo kisa ilikuwaje? Nimalizie. Sikiliza. Tutamalizia mchana. Basi pasa wamenizomea. Pasa Mshitu nimezomewa, nimeambiwa Sasa neno la Bwana linasema hivi: Yesu anapokuja ni zaidi ya rais. Sema amina. Yesu anapokuja ni zaidi ya rais, zaidi ya kiongozi, zaidi ya mtu, maana yeye ndiye baba wa dunia nzima. Haleluya. Ndiye aliyewashikilia AC, wakaingia kwenye gari, wakaanza safari. PFC wakaingia kwenye gari, Ambassador wakaingia kwenye gari, dereva akaendesha, akashikilia steering, gari isifanye nini? Isianguke, mpaka wakaingia wapi hapa panaitwa Chumwi. Wakaingia Chumwi. Ni Mungu ndiye aliyetuongoza, ameturuhusu. Anasema mchana wa leo, yule atakayesikia sauti yake anabisha, fungua mlango, Yesu aingie ndani kwako. Narudia, fungua mlango wako, Yesu aingie ndani. Haleluya. Wewe uliotoka kijana AC, Bwana akiwa ndani yako utafanya mambo makubwa mpaka utalia machozi ya furaha. Wazazi wako watafurahi, watasema mtoto wetu kaenda kwenye kambi, hajajuta, hatujuti, maana amebarikiwa. Unakuwa na adabu, unakuwa na heshima. Tutafundishwa na viongozi wetu, Master Guide watafundisha, wale wakufunzi watatufundisha, pasta wetu watatufundisha, kila mmoja tutaelekezwa. Huko ndiko kumruhusu Yesu ndani ya moyo ili atawale, tuende kwa amani ya Bwana. Tukienda nyumbani, sio waliokuja kwenye kambi. Bwana ametubadilisha endapo tutakubali kumruhusu ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kina nani wanaosema Mungu Yesu nakuruhusu sasa, ingia ndani ya moyo wangu? Unaweza kusimama pale ulipo. Simama. Unasema Yesu ingia. Anabisha sasa. Anabisha. Anasema mtu akisikia sauti yangu naruhusu aingie, walio tayari kumuingiza Yesu ndani ya mioyo yao. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Pastor Nyamajeje, mzee wangu, wewe uje utubariki, maana hata mimi Pastor Panga, Pastor Nyamajeje, nakuomba mzee, hata mimi Pastor Panga nasema Bwana ingia ndani yangu, kaa pamoja nami. Ukikaa na Yesu kuna raha, ukila na Yesu kuna ushindi. Haleluya. Ukitembea na Yesu utabarikiwa hapa duniani, utabarikiwa, utaingia mbinguni. Wewe uliyekuja ukaacha biashara zako, especially master guides, wale wakubwa waliohitimu, viongozi wa muda mrefu, sikiliza, haujaja kwenye kambi hili bure. Umefungua mlango. Wakati mlango unabishwa, Yesu anabisha, anasema tunatakiwa tuende Chumwi kwenye kambi. Tunatakiwa wewe ukafungua mlango, ukafungua, halafu ukaruhusiwa, ukaandikwa jina lako. Kwa kitendo hicho Bwana atabariki milele na milele.
Basi tupe moto wa uhai ni wimbo unaosema mchungaji, Bwana utusaidie na utuongoze. Mzee Nyamajeje, tuweke mikononi mwa Bwana. Hata mimi natamani Bwana aingie ndani yangu. Hata mimi natamani Bwana anapobisha hodi nisimkatae. Katika matendo yangu, katika maneno yangu, katika usomi wangu, usemi wangu, katika kila jambo kwenye hili kambi tunahitaji Bwana atawale ndani yetu. Lakini pia nikwambie, hata kama kuna mgonjwa katikati yetu, Bwana atamponya siku ya leo. Hata kama kuna mtu ana changamoto kule nyumbani, Bwana ataiondoa kwa jina lake Yesu. Na Mungu akubariki AC, atubariki PFC, abariki mabalozi, atubariki wote katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja na aseme amen. Tuinamishe nyuso sasa. Macho yamefumbwa. Macho yamefungwa. Nyie watoto mna adabu. Yaani nawapenda, natamani kuhamia hata huku. Yaani mna adabu, mnasikiliza, mmetulia. Wala wale wanaoongea tu ni kama wanataka kuomba na wao. Wakati nimemuita pastor peke yake ndiye aombe. Najua unataka kuomba. Sasa tufume macho. Ili tufume macho.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niko mbele yenu kwa majina naitwa Emerisiana Manonga, ni mwenyeji wa mkoa wa Manyara, lakini pia ni mke wa mchungaji Makala Hamisi. Tuko katika field yetu hii ya CTF na tunafanya kazi katika mtaa wetu wa Tanangozi ulioko mkoa wa Iringa. Binafsi na shukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee ambayo amenijalia Mungu, kwa sababu haikuwa rahisi. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya mtihani huu wa machua kwa ajili ya kujiandaa na masomo ya chuo kikuu iliyoko kule Bugema, Uganda, katika mji ule wa Kampala. Na nitoe fursa hii na kuwatangazia wanawake wenzangu ambao wana jozi ya kumtumikia Mungu katika fakati yoyote ile, iwe ni uinjilisti, uchungaji, lakini hata kwa fakati ya uhasibu pia inawezekana. Usikubali njozi yako ikalala. Kila mtu anapaswa kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na hasa kwa kile ambacho Bwana amekujalia. Mimi binafsi nimejitoa kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Mungu kwa fakati ya theology, lakini pia na chaplaincy. Mungu awasaidie wanawake mnapojiandaa kufanya maamuzi magumu ya kuja kumtumikia Mungu. Kazi hii haichagui wala haibagui. Jinsia yote anaweza kafanya kazi hii na roho nyingi zikamjua Yesu kupitia kazi tunayoifanya. Karibuni, karibuni sana, tujiunge sote na hii fursa hii inapatikana pia mwezi ule wa 12 mwaka huu kwa ajili ya kufanya mitihani na hatimaye endapo utafaulu utajiunga rasmi na masomo ya elimu ya juu. Mungu awabariki, karibuni sana.